Zao, walikuwa kwa mashamba yao na walikuwa wanafanya kazi zao. Sio kwamba Nandi County wale wanapeleka mambo ya pombe imalizwe kwa Nandi kwa chini ya wiki 3. Bila hiyo kufanyika, kuna watu watakosa kazi. Nimeambia chief yoyote na mwenye pombe itapatikana kwa area yake, ama madawa ya kulevya ama mambo ya haramu, ataenda nyumbani. Ndio tuandike chief mwingine kutoka kaunti hii. Pia nimesema kwamba katika sehemu hii ya Nandi lazima tushikane pamoja, tupambane na wale wanaleta incitement. Mtu yoyote mwenye anaongea mbaya kuhusu jirani yake, mambo mbaya ya ukabila, tumesema hatuwezi kubali kwa Kenya. Wale ambao tulikuwa na hawa juzi tu kwa chama wakikuwa serikali, saa hizi wanatupatia story ati kabila hii Kipchumba ni Mkalenjin, rais ni Mkalenjin. Kwani yeye hakuwa anajua ni namna hiyo wakati tulikuwa na yeye kwa serikali? Hii siasa ya kufanya ya ukabila tumesema lazima ikome. Ya pili, tumeambiwa kwamba ati biashara za watu zichomwe, sijui kotini ichomwe, police station zichomwe, bunduki iibwe, ati ndio tushike mkono, ati tusipeleke watu kotini. Nimesema na tutasimama imara ya kwamba wale wote walihusika kuchoma kotini, kuchoma police station, kuchoma biashara ya watu watastakiwa kwa kosa ya jinai ya terrorism na lazima wapelekwe ndani wafungwe. Na nimesema pia kwamba sio tu wale wenye walionekana kwa picha wakishika petrol bomb na kuchoma biashara, hapana. Tunajua wenye walitoa pesa, tunajua wenye walimobilize, tunajua wenye waliorganize, na mtaona kwa wiki 2-3 iko mbele watakuwa na siku yao kotini wakielekea kwenda jela. Juzi ile maandamano ya 25 walifikiria wanacheza na sisi. Tarehe 7 tulifungia hawa huko nje. Maandamano ingine mtu alete ya vita, tutafungia hawa huko Somalia na tutawapeleka watoke katika nchi ya Kenya. I want to say this. Nyinyi mnajionga nao kabisa, anga nao kwa? Anga Kipchumba omie? Inga na mama mcheza anais. I am a one way person. Unajua, mimi nasikianga wengine wanaongea Kipchumba hii, Kipchumba. They don't know me. Na mimi siwezi kutishwa. Na mimi najua kwamba siku moja huko mbele, kwani mimi ni waziri ya kwanza ya mambo ya usalama? Sikulikuwa na mawaziri wengine? Wakati Michuki alikuwa anakaa kwa hii kiti na akasema if you rattle a snake you must be ready to be beaten. Kwa nini hawakusema yenye walikuwa wanasema? Wakati Matiang'i alikuwa kwa hii kiti na akasema mtu akicheza na polisi ataona cha mtema kuni, kwa nini hawakuongea siku hiyo? Ikikuwa Kipchumba wanafikiria mimi ni mtu wa kucheza? Ah, hapana. Mnataka tuchekecheke na hawa? Let me tell you, watu wa Kapsabet hapa, ndio nchi ikuwe nchi yenye tunaweza kupeana baton tupatie watoto wetu na watoto watoto wetu. Ni kitu ya maana kuhakikisha ya kwamba usalama lazima ukuwe pamoja na nchi ikuwe moja. Hatuwezi kutishwa ati mtu mmoja atasisitiza aseme ati polisi watalingwa mawe, watapigwa, alafu polisi washike mkono hivi asifu kwa yani. Sasa polisi akifukuzwa kama umbwa, raia watafikiria aje? Kutakuwa na nchi kwa kama hiyo? Nchi itakuwa kama nchi zingine zenye zimeanguka huko nje. So we must protect our country. Na Mheshimiwa Rais ametupatia sisi orders ya kwamba we must do everything under the book to make sure that our country is safe. Kwa katika alafu kwa mambo ya siasa, mimi naona wengine wanaongea hapo wanatuambia one term, one term. Kuna rais amewahi kwenda one term? Kuna rais ameenda kwenda one term? Inakuanga term ni ngapi? Inakuanga ngapi? Ni ngapi? Si ni mbili? Kwani ikikuja yani kaleche chito amukoek William Ruto anan chi nebo gaa yu ii kolechech one term. Kiat kinya kesomchini Uhuru kasi ii kimakingen le mabunu koroni, kimabwa campaign yu ak Uhuru Kenyatta, ang Uhuru ii kimatinye shida chechang.
Kitinye shida mingi kosir William Ruto. Unoto anan maunoto? Alafu 2017 kikiyai ng'alekab kesi. Kong'et chito age, boyot age nemi yon kole amache asom kura aek president nekikure Maraga. Kowirta kura results chebo Uhuru Kenyatta. Kikiweke elections anan makiweke? Kikitii Uhuru Kenyatta anan makitii? Kalya saa hizi ngoek acheket kolechech kole one term? Hapana, watu sio wajinga bwana. Eh? Le one term mami, kimi tugul hapa. Alafu hii ngot kokerech kabisa kele yani ole ng'ololdo chichoto no berber kabisa no kisang'eng'it akoi kopotesan ng'echeret ii. Yani kabisa matar akot mwaka 2 ko deputy president ii konyo komwoiwech kole pongeni Kenya. Kwani sisi ni wajinga? Kwani yeye ako na ngapi na hatuna nini? So sikiza, watu wa Nandi, Mheshimiwa Rais amepanga mambo yenu ya maendeleo. Mnajua ya kwamba barabara yetu zote zenye zilikuwa zimekwama kwama, wakati nilikuwa waziri wa barabara, barabara wetu, watoto wetu hapa wameandikwa kazi kwa mambo ya housing. Kweli ama sio kweli? Najua kwamba Mheshimiwa Rais ameweka mambo ya SHA katika nchi yetu, na SHA inasaidia watu wengi, na SHA ni kuregister ni free, na SHA sio lazima ulipe ya mwaka moja safari moja, unaweza lipa polepole. Na hiyo ni lazima itatusaidia sisi tubadilishe nchi yetu. Mnajua Mheshimiwa Rais anajenga markets yenye karibu nane katika Nandi County na anafanya hiyo kazi hapa. Mheshimiwa Rais anafungua projects kubwa. Aliniambia nikiwa waziri ya barabara nifanye design ya barabara kutoka Kapsabet mpaka Iten ikuwe dual carriage. Sasa saa hizi anatafutia pesa hiyo, ndio baada ya miaka 2-3 tuanze hiyo kuweka. Rais tayari next month ata launch barabara ya dual carriage kutoka Nairobi all the way mpaka Mau Summit. Alafu phase 2 itakuja Mau Summit ikuje uende all the way mpaka Malaba. So rais ni mchapakazi, anabadilisha nchi, na sisi wote lazima tumpatie support rais wetu, na tunajua ni rais wa wapi? Wa Kenya. Kwa hivyo sisi kama mawaziri wake, sisi kama wabunge wenye uko sehemu hii, tunajaribu kila liwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba hii kaunti yetu na Kenya yetu imesonga mbele. Nandi kimi tugul pamoja? Akoini support Mheshimiwa Arap Ruto, president nenyo nekichome, ak Murkomen akoini support, kiborie ng'alekab pombe ak ne ak ne ng'alek tugul. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, sikufikiria nitakuja hapa nikutane na nyinyi. Eh? Kwani kuna malaria hii town? Hakuna nini, hakuna dawa hapa ya malaria ni? Oh. Kuna malaria itaingia kwa mtu. Haya, haya, nimeelewa. Nimeelewa. Wapi malaria? Huyo ndio anaitwa malaria. Ala, kwani siasa imeanza hapa Nandi tayari? Mbio mbio tu haraka namna hiyo. Kwa hivyo, kwa sababu tuko na viongozi wengine, tuko hapa. General wa polisi, Bwana Masengeli, mnamjua yeye?